Good morning mtu wangu wa nguvu kutoka Dar es Salaam, kutoka Mwanza, kutoka Shinyanga, Geita, kutoka Mtwara na pande zote za dunia. Hujambo na karibu kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Juni 5, 2024. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf. Nyuma ya kamera nipo na mkali wa siku zote MD6 Mtakatifu. Karibu tukupitishe katika kurasa za magazeti ya hapa Tanzania katika siku ya hii leo ili upate kufahamu nchi imeamkaje, kitu gani kinajadiliwa katika magazeti ya Kiswahili ya Tanzania katika siku ya hii leo. Na moja kwa moja tuanze na gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga siku ya hii leo, habari kubwa inaandikwa Dr. Mwigulu aiomba bunge trilioni 18.7 ni bajeti ya 2024 2025 ya Wizara ya Fedha, aja na vipaumbele vitano ambavyo kutafuta na kukusanya mapato ya shilingi trilioni 44.19 kati ya matokeo ya shilingi trilioni 49.35 kwa ajili ya utekelezaji wa mpango wa bajeti ya serikali. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili, lakini udadavuzi unaeleza kwamba lengo pia ni kuimarisha na kusimamia mifumo ya mapato, matumizi na mali za serikali ikiwemo IDRAS, TANCIS, MUSE, NeST, CBMS na GAMIS na kuhudumia deni la serikali kwa wakati na kuboresha kanzi data ya kutunza taarifa za deni la taifa. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Serikali yavunja ukimya upotoshaji mkopo Korea kwa Watanzania. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa tatu. Lakini rais asisitiza uwekezaji kwenye nishati safi. Lakini pia mbunge Mwanisongole airarua TRA, kamati ya bunge ya kerwa gharama utumiaji fedha. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti wa Machinga asubuhi ya hii leo. Serikali kupokea gawio la bilioni 3 toka Mbeya Comment. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti wa Machinga asubuhi ya hii leo. Nikiachana gazeti wa Machinga ni kamate gazeti Jamvi la Habari. Gazeti Jamvi la Habari asubuhi ya hii leo, habari kubwa inaandikwa Msigwa amtolea uvivu Mbowe, asema hawezi kukubali kuruhusu kila wakati awe anafukuza watu tu wanaompinga. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Atamba kuwa hawezi kumlamba miguu mwenyekiti wake huyo na kwamba ni lazima aambiwe ukweli. Sasa ni dhahiri kuwa timu Lissu na timu Mbowe hazipatani na hazipikiki chungu kimoja. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Jamvi la Habari asubuhi ya hii leo. Mwigulu asisitiza makadirio na mapato ya Wizara ya Fedha 2024 2025. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Lakini Tanzania kinara Afrika kwa usambazaji wa umeme kwa wananchi. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3, ambapo Tanzania na Benki ya Dunia kuimarisha na kushirikiana katika miradi ya nishati. Benki ya Dunia yaisaidia Tanzania dola milioni 300 kuendelea kuimarisha sekta ya nishati nchini. Tanzania yapongezwa kufanya vizuri usambazaji wa umeme kwa wananchi. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Jamvi la Habari asubuhi ya hii leo. Lakini gazeti Majira asubuhi ya hii leo, habari kubwa inaandikwa mkopo wa Korea Kusini, serikali haijaweka rehani mali yoyote, lakini yasema Tanzania itatumia miaka 40 kuulipa. Ni wa masharti nafuu, nchi zote zinazokopa hazitakiwi kuweka rehani kitu chochote. Hivyo mkopo ule wa Korea Kusini serikali haijaweka rehani mali yoyote, lakini Tanzania tutatumia miaka 40 kulipa mkopo ule. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira asubuhi ya hii leo. Samia asisitiza ajenda ya nishati safi akiwa Korea Kusini. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Nchimbi ahitimisha ziara kwa kusikiliza kero kule Arusha. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 8. Wizara ya Fedha yaja na vipaumbele vitano.
Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira asubuhi ya hii leo. Dr. Mpango mgeni rasmi kongamano la dira ya taifa. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Kesi ya wanandoa kudaiwa kujeruhi ya kwama Kisutu. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 5. Lakini serikali yahimiza ushirikiano na ushirikishwaji kukabili changamoto za saratani. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Majira asubuhi ya hii leo. Hotuba ya Wizara ya Fedha Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba ya mapato na matumizi mwaka 2024 2025 utaikuta kuanzia ukurasa wa 9 na ukurasa wa 20 gazeti Majira asubuhi ya hii leo. Nikiachana na gazeti hili ni kamate gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii siku ya hii leo, habari kubwa inaandikwa serikali yaanika kilichomo ndani, yasema Korea Kusini imeshafanya hivyo kwa mataifa mengine. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Trilioni 44.19 kusakwa usiku na mchana, lakini deni serikali kumeza trilioni 13, lakini wafanyabiashara magendo kufuatiliwa. Dar es Salaam kukabili mikopo ya kausha damu. Vita dhidi ya ubabaishaji kwenye ununuzi serikalini. Utaikuta vyema habari hii kunako ukurasa wa pili gazeti Nipashe asubuhi ya hii leo. Mfanyabiashara mfanyakazi hospitali ya Mnazi Mmoja adaiwa kuuawa na askari JKU. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 19 gazeti Nipashe asubuhi ya hii leo. Lakini operesheni michezo kubahatisha mfumo maalum na malalamiko ya kodi vyaja. Habari utaikuta vyema kunako gazeti Nipashe asubuhi ya hii leo. Nikiachana gazeti Nipashe nikamate gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti Uhuru ukweli daima siku ya hii leo, habari kubwa inaandikwa Rais Samia asisitiza ajenda nishati safi kutoka kule Korea. Yeye bado yupo Korea Kusini, hivyo amesisitiza nishati safi akiwa kule. Lakini SMZ yaanika fedha ilizokopa, lakini polisi washtakiwa tuhuma kuomba rushwa milioni 55. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 6 gazeti Uhuru ukweli daima. Kilio cha boom hatua kwa Dr. Nchimbi atoa maagizo. Kilio cha boom chatua kwa Dr. Nchimbi atoa maagizo. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Ni habari njema kwa wanachuo, kilio chao cha boom kuto kupata boom kwa wakati kimefika moja kwa moja kwa Dr. Nchimbi, ambapo kilio hiki amekitolea maagizo kwamba iwezekanavyo basi wanachuo waweze kupata boom kwa uhakika na kwa wakati haswa. Gazeti Uhuru ukweli daima siku ya hii leo limeandika kwa undani kuhusiana na kilio hiki cha boom ambacho moja kwa moja kimemfikia Dr. Nchimbi kutoka pale CCM, na hivyo maamuzi yatafanyika kwa wakati sahihi. Habari hii utaisoma vyema kunako ukurasa wa 3. Lakini Wizara ya Fedha yaomba kuidhinishwa trilioni 44.19. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Nikiachana gazeti hilo ni kamate gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania siku ya hii leo, habari kubwa inaandikwa Samia aita Korea madini ya kimkakati. Habari hii utaisoma vyema kunako ukurasa wa pili. Lakini serikali yakanusha upotoshaji mkopo trilioni 6.7. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. TRA kukusanya trilioni 29. Habari utaikuta pia vyema kunako ukurasa wa 3. Nikiachana na gazeti hilo nikamate gazeti Raia Mwema. Gazeti Raia Mwema asubuhi hii leo, habari kubwa inaandikwa Msigwa kung'oka, asema hawezi kulamba viatu vya Freeman Mbowe. Adaiwa kutoa kauli za kudhalilisha chama CCM ACT Wazalendo Wamnyatia. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Lakini Rais Samia atoa ujumbe mzito kwa viongozi wa Afrika. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 7. Kapuya azua balaa, taasisi yake yadaiwa kuhamasisha ushoga. Lakini mkuu wa mkoa aifuta maagizo, aagiza akamatwe, amtafuta. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Imekosewa kidogo hapa katika gazeti hili. Lakini Kigogo akwamisha mradi akidai rushwa. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Nikiachana na gazeti hilo ni kamate gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi asubuhi hii leo, mauaji ya tikisa, watoto 6 wadaiwa kushirikiana kumuua mama mzazi wakimtuhumu kuwa mshirikina, mwingine aua mtoto wake wa kambo. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2 gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo. Mwigulu afungua milango wenye malalamiko ya kodi, lakini apewa figo na dada akosa shilingi milioni 50 kuipandikiza. Yani tayari ashapewa figo na dada yake akakosa shilingi milioni 50 kwa ajili ya kuipandikiza figo hiyo. Ni mtu ambaye ana maradhi, hivyo ili atatuke ama aepukane na maradhi hayo, dada yake akaamua kutoa figo yake na kumpa, lakini akakosa shilingi milioni 50 kwa ajili ya kuipandikiza. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi. Serikali haijaipa Korea bahari. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 5. Lakini spika ataka uchaguzi michango ya wastaafu, uchunguzi michango ama mipango ya kustaafu kwa wastaafu. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2. Gari la mbunge ladaiwa kubeba wahamiaji haramu. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 6. Chozi la DC akidai kubambikiwa tuhuma ya maadili. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Polisi watatu kortini wakidaiwa kuomba rushwa. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi. Nikiachana na gazeti hilo moja kwa moja nihitimishe na gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti Mwanaspoti siku hii leo, habari kubwa inaandikwa mamafia wamerudi, safu ya usajili Simba yapanguliwa, waanza na Mido Matata. Habari utaikuta vyema kunako gazeti hili. Lakini utata wa Gamondi Yanga, Diarra atoa ya moyoni. Habari utaikuta vyema kunako gazeti hili. Rei nimefulia, tulieni moto unakuja. Habari utaikuta vyema kunako gazeti Mwanasport. Idris Class aelezea mikasa iliyomtikisa pale jijini Dar es Salaam. Habari utaikuta vyema kunako gazeti hili. Playoff TZ Jumamosi JKT Tanzania na Tabora saa 10 jioni Isamuyo da. Habari utaikuta vyema kunako gazeti hili. Na asante sana mtazamaji kuungana nasi kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Juni 5, 2024. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Chao. Lakini kabla sijahitimisha, kuna baadhi ya watu wametoa maoni yao. Huyu hapa anaitwa Feti Masome, anasema Mungu aturehemu. Hii ni kuhusiana na hivyo visa vya watoto 6 kumuua mama yao mzazi, lakini Mungu aturehemu. Eli Paul yeye amesema hivyo. Lakini huyu mwingine anasema asante Rais Samia kwa kutuletea mkopo mwingine kutoka huko Korea, trilioni 6. Asante sana. Huyu anasema jamani Mungu atusaidie. Anaitwa Makuba Joyce. Asante sana Makuba Joyce kutoka katika mtandao wa TikTok. Lakini huyu anaitwa Jadida anasema asante sana kutuhabarisha katika magazeti ya siku ya hii leo. Mariam Abraham yanasema asante sana kwa habari kemkem. Lakini huyu mwingine anaitwa Kelly Boy, yeye ametoa dole. Lakini huyu anasema first one to like, anaitwa Ani. Asante sana Ani Kwa kuwa kwanza kulike. Usisahau pia kututembelea katika ukurasa wetu wa YouTube kutazama kipindi hiki kwa undani zaidi. Tembelea YouTube, andika VOT Media. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera alikuwepo MD6 Mtakatifu. Ahlan wa sahlan. Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.